Ukisema unamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha hii unayozungumza ni ngumu. Ni lugha unaosema kwamba mimi ni mtu wa tabia njema. Hakuna anayemfuata Mtume ambaye asiwe na tabia nzuri, kwa sababu umaarufu wa Mtume, umuhimu wa Mtume, ukubwa wa Mtume, agenda aliyoitangaza wazi kwa umma ni tabia nzuri. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema mimi nimetumwa, lengo kubwa ni kutimiliza tabia zilizokuwa nzuri. Kwa kama hivyo ndivyo, hakuna jina Muislamu kamili bila tabia nzuri. Kwa utakuta, na hata nimependa sana nilipowahi kuikumbuka hadithi ya Usama ibn Sharik akihadithia mkutano wao walipokuwa pamoja na Mtume swahaba, asema kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akahadithia wasifu wa kile kikao, akasema kaannama ala ruusina tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyetu yuko ndege, juu ya kila sahaba. La yatakallamu minna mutakallimun, hazungumzi yoyote mwenye kuzungumza, wako kimya, wanataadhima mbele ya Mtume Muhammad. Sasa ghafla bwana, wakaja watu, Usama anasema bin Sharik, wakaja watu moja kwa moja mbele ya Mtume Muhammad. Agenda yao ni suali kwa Mtume Muhammad, na ni swali limewasumbua, ndio maana wamekuja wengi. Kundi la watu wamekuja mbele ya Mtume, lakini unajua kilichowaleta ni nini? Ni swali hili, man ahabbu ibadillahi ta'ala, ni nani mwenye kupendwa zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu, anayependwa na Mungu kuliko wote ni nani? Hili ni kundi limemjia Mtume Muhammad. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jawabu fupi tu, ahsanuhum akhlaqa, yule ambaye ni mbora kuliko wote kwenye tabia, huyo ndio kipenzi kikubwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyu ndiye mpenzi mkubwa wa Allah Subhanahu, ni kuonyesha darsa ya tabia njema sio darasa ndogo, ni tabia nzuri, ni darasa kubwa mno. Lakini kuonyesha kwamba hawezi akaingia peponi asiye mpenzi wa Mungu na Mtume. Lakini mpenzi anayeongoza kupendwa na Mwenyezi Mungu ni ahsanuhum akhlaqan, ni yule ambaye ni mbora zaidi kwao kwa tabia. Kila mmoja anajinasibu, mimi ni mpenzi wa Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wapenzi wa Mtume, tumpende Mtume na Mtume atupende. Lakini kila mmoja kwa upenzi wa Mtume Muhammad anatamani siku ya Kiyama awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume mambo yote mawili kashayatolea maelezo, kashamuarifisha ni nani ambaye ni mpenzi zaidi kwake, nani anayempenda zaidi Mtume na ni nani anayependwa zaidi na Mtume. Lakini ni nani ambaye kwa daraja siku ya Kiyama atakuwa katika kikao kimoja na Mtume Muhammad? Akasema Mtume, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqa, hakika anayependeza zaidi kwangu, mpenzi zaidi kwangu kuliko watu wote, kwa maana mwenye daraja ya kumpenda zaidi Mtume Muhammad, lakini mwenye daraja ya kupendwa zaidi na Mtume Muhammad. Mtume anasema ni nani?
Wa aqrabakum minni majlisa yauma alqiyama, na yule ambaye atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama kimakazi. Ukishakuwa uko karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, wewe umesalimika. Mtume akamtaja akasema, ahsanukum akhlaqa, ni yule ambaye ndiye bingwa kuliko nyinyi wote kwa tabia. Ndugu zangu Waislamu, jitahidi utambulisho wako kwenye jamii, kitambulisho chenye maana zaidi kwako kwenye jamii, kabla ya kuwa kitambulisho chako ni NIDA, ile identity ya NIDA, iwe utambulisho wako ni tabia, tabia nzuri. Jitahidi uwe bingwa wa tabia mtaani, uwe bingwa wa tabia njema kwenye kata nzima, bingwa wa tabia njema kwenye wilaya nzima, bingwa wa tabia njema kwenye mkoa, bingwa wa tabia njema kwenye taifa lako, kwamba iwe hakuna anayekushinda wewe kwa tabia nzuri. Utakuwa umejihakikishia kuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, lakini utakuwa umepata certificate. Utakuwa tayari wewe ni satisfied kwamba ndiye mpenzi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni zipi ambazo ni tabia mbaya na ni zipi ni kundi gani, makundi ya tabia njema ni mangapi? Ngoja kwanza kabla sijakupa mafungu ya tabia, tabia zaweza zikatafsirika kutoka kwenye nini, nikuambie kwamba watu wa namna hii hawana tabia nzuri. Laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahish wala al-badhi. Hakuwa muumini ni mwingi wa kutia kasoro kasoro watu, mwingi wa kutoboa toboa heshima za watu. Kuna mtu ambaye hakuna anayejulikana umaarufu wake mkubwa ni kuzitia matobo heshima za watu. Mtume kamfuta, si katika waumini. Kama sio katika waumini, hii sio katika tabia nzuri, kwamba yule umuonaje yule, hamna lolote yule, yule umuonaje yule, anakadha anakadha anakadha. Wewe ndio unajua habari za watu wote kama raqibu na atidu. Ma yalfadhu min qawlin illa ladaihi raqibun wa atidun, kama yule malaika anayeandika mema na maovu ya mtu, ndio azijua zote tabia za watu. Laisa almu'minu bitaani, unaona hiyo at-taani kwa mubalagha. Muumini sio mwingi ule wa kutia ila, kuatia ila watu, wala laani, lakini wala sio mwingi wa kulani, wala alfahish, mchafu, wala albadhii, badhii, wala mtu asiyekuwa na haya. Tazama tulipofika mbali katika tabia mbaya, at-ta'ani, laysa almu'minu bit-ta'ani, muumini sio mwingi wa kutoboa toboa heshima za watu. Tulipofika mbali mpaka wale watu ambao hatujawahi kuishi nao pamoja, ambao hatuwajui haswa kwa karibu, wamepita karne nyingi katika ulamaa, bado kuna mtu anakuambia huyu Imam Shafi hafai, ana kadha ana kadha ana kadha ana kadha, hajaishi naye maskini, hamjui. Mwingi wa kutia ila watu, huyo sio muumini na sio katika tabia za Uislamu. Basi mafungu ya tabia, aqsa au manabiu akhlaq, chemchemu za tabia zatokea kwenye maumbile. Kuna tabia nzuri yatafsirika kutokana na umbile la mtu, na tabia mbaya yatafsirika kutokana na nini? Umbile la mtu. Ndio maana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi akatuambia tuwe na uso wa bashasha, la tahkiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, Ijapo kukutana na ndugu yako na uso uliokunjuka. Sasa hii tabia ya uso uliokunjuka ni tabia ya kimaumbile, ni sehemu ya kwanza, ni manba, ni chemchemi ya tabia, ni umbile la mtu. Usikunje kunje uso, sio tabia ya Muislamu. Atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka, wampa sadaka. Kwa Muislamu anatakiwa, ndio maana kule Hussein bin Ali bin Abi Talib akasema, wakumbashan kariman dhanbisat wa fi man yartajika jamila ra'ayin, uwe siku zote bashan, ukunjufu wa uso, kariman, mwingi wa kukirimu, dhambi saat, mwenye tabasamu. Unaweza ukakunjua uso lakini usitabasamu, au yote mawili yawepo. Ukiwa mkarimu, basi ukarimu haukamiliki bila kuwa wewe ni bashan kariman dhambi saat. Wa fi man yartajika jamila ra'ayin, na kwa yule anayekutaraji. Anakutaraji nini? Anakutaraji wewe ndio msaada wake, anakutaraji wewe ndio suluhisho la matatizo yake, anakutaraji wewe ndio nafuu yake. Uwe jamila rai, mzuri wa rai, ni tabia nzuri. Ametuandikia Hussein bin Ali bin Abi Talib akasema, baidan an samai sharri samaha, uwe mbali na kusikiliza maneno maovu, maneno machafu. Kusikiliza maneno machafu ni tabia ambayo sio nzuri, lakini uwe mwingi wa kusamehe, mwingi wa ukarimu, naqiya alkaffi ana aibin wa tha'i, lakini uwe msafi wa mkono, msafi wa mkono kwa mambo yote yenye kutia aibu, mambo machafu. Mkono wako usishike ila kilichokuwa halali, usipokee ila kilichokuwa halali. Yote haya ni maswadir yanayotokana na maumbile. Ndio maana Mtume Muhammad katika tabia nzuri akatufundisha, yadul ulya khairum min yadis sufla, mkono wa kutoa ni bora zaidi kuliko mkono wa kupokea. Wana mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa, yani usiwe mwepesi kupokea pokea sana sana, wepesi, fanya wepesi wa kutoa sana. Ni kituo pia cha tabia kwenye mikono. Kwa hiyo umbile la mtu ni tafsiri ya tabia. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda wala tablugha al jibala tula, kwamba usitembee katika ardhi kwa maringo. Kule kutembea kwa maringo ni dalili kwamba ndani ya moyo kuna uchafu. Sasa kile unachokiona nje, jua chatoka ndani. Moyo mchafu, ukimwona mtu atembea kwa majivuno, kwa maringo, ajiona yeye ndiye mwamba, yeye ndio kadha, yeye ndio hivi, jua ndani kumechafuka, ana uchafu ndani ya moyo, ndio maana iko vile. Kwa hizi ni tabia na nyingi kama hizo mifano yake zatokana na maumbile. Lakini kuna tabia za kauli, uwe saduka alqauli, mkweli wa kauli. Daima huwa mtu muongo, mtu muongo sana anampenda mtu mkweli. Umefahamu? Ndio ajabu, mtu ni muongo lakini anampenda mtu mkweli, na mtu muongo amchukia mtu muongo. Bwana muongo yule, lakini wanasema muongo naye pia hana nafuu, baba tabia mbaya yule, lakini wanamwambia mwenzake tabia mbaya naye pia. Ina maana hakuna asiyependa tabia nzuri, hakuna asiyependa tabia nzuri. Kwa hiyo kuna tabia zinazotokana na kauli na ulimi. Kwa tuambiwe kwamba uwe usiwe mwingi wa kulanilani watu, mwingi wa kutoboa heshima za watu, Usiwe mrongo, tabia za maneno haya, za kauli. Lakini kuna tabia za vitendo. Usiwe mwingi wa kupiga, mwingi wa kufanyaje, mwingi wa dharau. Kuna sasa tabia tokana na haya maumbile Mwenyezi Mungu mengi amelaani, akasema wailul likulli humazatil lumaza. Unajua pale ni tabia inayotokana na maumbile. Ole wake kila mwenye kuramba kisogo, mwenye kwamba. Kwa maana hapa humaza ni nani au humaza ni wakina nani na lumaza? Humaza mwingi wa kuramba kisogo, kwa maana anatumia mdomo kumdharau mtu au kumbeza mtu au kumsema mtu vibaya bila kusema neno. Ule mdomo atakavyofanya tu tayari unajua hapa ishadharauliwa. Namna ule mdomo, mtu mwenye dharau ana ujuzi wa kukudharau. Kuna sampuli 7 za kumdharau mtu kwa kutumia mdomo. Na ajabu, hata kama huzijui, ukidharauliwa tu unajua huyu jamaa kashadharau. Huyu hapa kashanidharau. Lakini kuna dharau inayotokana na macho, kama vile anavyokutazama tu ajua huyu tayari kashanidharau, bwana anadharau sana. Wewe mwenyewe utasema yule jamaa afanye, kwani nilikuambia nini? Anadharau mno. Kafanyaje? Ni macho tu. Kuna macho fulani kakutazama, ajua huyu kashandharau. Kuna dharau inayotokana na mkono, ukitajwa mtu afanye hivi, maana yake fanya hivi, takataka huyu ana lolote. Ina maana hizi ni manabia za tabia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yake kubwa alikuwa na wajhun taliq, uso mkunjufu. Ni tabia ya Muislamu. Hakuwa mtu wa kibri, mtu wa majivuno kwa maneno wala kwa umbile. Mwendo wake kila mtu aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ilikuwa akipenda akimtazama Mtume anapotembea, Mtume anapokwenda, Mtume anapokuja, Mtume anavyokaa, Mtume anapopokea, Mtume anapotoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilika kwa yote. Haya yote yanadhihirisha upande wa tabia. Kwa manabiul akhlaq, machimbo ya tabia, chemchemu za tabia, mojawapo ni hizo. Kwa hiyo tukausiwa katika Uislamu kwamba kitu kitakachotuingiza sana peponi ni tabia zilizokuwa nzuri, na miongoni mwa hizo wametaja wanawazuoni kwamba kum barran waquran shakuran saburan. Kun barran wasulan waquran shakuran saburan radiyan haliman rafiqan afifan shafiqa. Hizo 10 utakuwa una tabia nzuri. Kuwa mwema, ujitahidi kila mahala utakapokaa, utakapokuwa, hakuna mwema kama wewe. Muina lil aramili wal yatama, amina aljaibi an qaribin wa na'yi. Kuwa mwenye kuwasaidia, uwe mtu ambaye ni msaada kwa watu, msaada kwa al-aramila. Wametajwa hapo aramil kwamba wajane na mayatima, manake hawa katika kusaidia ndio wa daraja ya juu zaidi, wajane na mayatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika kukumbusha hili, as-sa'i ala al-armalati wal masakin kalmujahidi fi sabilillah, yule ambaye anayehangaikia wajane na mayatima ni kama mtu mwenye kupigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ambaye, dalili ya mtu ambaye anaikadhibisha siku ya malipo ni yule ambaye hana himizo la kuwalisha hao watu tuliowataja, masakini, mafukara, wajane, watu wenye shida, hajali. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatima, lakini wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mtume anaambiwa, umemjua yule ambaye anayekadhibisha siku ya malipo? Yani mtu ambaye haamini kama kiyama kipo, moyo wake hata kama anaswali lakini hana yakini kwamba kuna siku ya malipo. Mtume Mwenyezi Mungu kambainisha sasa, fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ndio yule mwenye tabia kumsukuma yatima na haki yake. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi juu ya kuwalisha maskini. Kwa hiyo katika kuwasaidia watu ni moja ya sifa ya mtu mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Tumezitaja tabia 10 hapo. Kun barran wasulan, mwingi wa kufika katika mambo ya watu. Wasulan ghaira muhtashimin zakiyan, uwe mtu wa kufika mara moja katika mambo ya watu, mwepesi kufika kwenye misiba, mwepesi kufika kwenye shida ya mtu, mwepesi kufika kwenye wito wa mtu. Abdullah bin Umar katika hili kuwa wasula, mwingi wa kufika katika mambo ya watu. Naambiwa Abdullah bin Umar hata kama amefunga, ikitokea Abdullah bin Umar amefunga, lakini ilikuwa akialikwa chakula mahala popote anakwenda, pamoja na kwamba kafunga, akitekeleza idha du'iya ahadukum ila walima falyatiha, akialikwa mmoja wenu chakula kile cha furaha. Walima ni chakula cha furaha, imezoeleka kwenye nikaha na ziwaji, lakini walima maana yake ni kile chakula cha furaha. Basi Mtume atuambia ukialikwa nenda, ni moja katika kuitika mwito, ndio wakun wasema uwe kwamba wasulan ghaira muhtashimi zakia, katika moja ya tabia nzuri alizoeleza Hussein bin Ali bin Abi Talib, kuwa mwepesi wa kufika, mwingi wa kufika kwenye mambo ya watu, lakini ghaira muhtashimin, hali ya kuwa si mwenye kutaka sana heshima. Moja ya tabia mbaya ni zile kutaka heshima. Lazima tu kuheshimu hata kama una vigezo vya kuheshimika. Maana kuheshimika vigezo ndivyo sio? Lakini wataka watu wote wakuheshimu. Kuna bwana mmoja alikuwa na hoji, ni mtu wangu wa karibu, lakini mtu wa hoja hoja. Mtu wangu wa karibu kwa maana ya ndugu wa karibu, lakini ni mtu wa vitu, mlevi. Aliona watu wanavyohangaika kumbusu na Habibu Umar, yeye akasema huu sio Uislamu. Akamwambia kwa nini? Sasa kwa nini mimi watu wanibusu? Kwani mimi sio mtu? Sasa hiyo sio kwamba uwe nini wasulan, mwingi wa kufika katika mambo ya watu, ghaira muhtashi, hali ya kuwa si mwenye kutaka sana hizi heshima, lazima kuheshimu. Hizi heshima huwa zinakuja tu ukiwa unazo, yaani ukiwa wewe tayari ni mtu wa kuheshimika tayari, Mungu akujaza hivyo, watu watakuheshimu. Lakini ukiwa muhtashimi, kwa maana mtu mwenye kutaka heshima, ni moja ambayo imewekewa mstari mwekundu na Hussein bin Ali bin Abi Talib kwamba sio katika tabia nzuri. Lakini uwe zakian, mtakasifu wa moyo. Ushakuwa na tabia nzuri, mtakasifu wa moyo. Hamida sa'i fi injazi alwa'i, mwenye kusifika. Hamida sa'i, unasifika kwa mishughuliko yako yote inasifika, lakini wasifika zaidi kwenye nini? Fi injazi wa'yin, katika kutekeleza ahadi. Hizo zote ni mafungu ya tabia nzuri. Labda tuingie mahala kwamba hizi tabia nzuri faida yake ni nini? Mojawapo tumeona kwamba ni kuwa mpenzi wa Mtume Muhammad. Hakuna mpenzi na mtume bila tabia nzuri. Lakini la pili, kuwa mpenzi wa Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu tunaambiwa na Al-Mawardi, Abul Hasan Al-Mawardi, idha hasunati akhlaqul insani kathura musafuhu wa qalla muaduhu fatasakhalat alayhi al-umuru si'ab walanat lahu al-qulubu al-ghidab. Maneno mazuri ya Abul Hasan Al-Mawardi, asema pindi tabia za mtu zinapokuwa nzuri, kathura musafuhu wa qalla muaduhu, wanakuwa wengi marafiki zake na wanakuwa ni wachache maadui zake. Hakuna unapoona kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni akmalun nasi khalqan wa khuluqan, mkamilifu wa watu kwa umbile na kwa tabia, lakini bado kuna watu walikuwa wanamfanyia uadui. Ufahamu kwamba uadui lazima mtu utakuwa nao tu. Ambaye ingekuwa hatakiwi kuwa na adui hata mmoja ni Mtume Muhammad. A man where a man get manhood, mtu ambaye ana ukamilifu wa utu, mtu ambaye mtu ndipo anapopata utu wake. Masdari ya utu ni Mtume Muhammad. Ndio maana yule bwana aliopewa mtaa kule Uingereza, Sir Thomas Carlyle, alipewa mtaa kwa heshima yake, alisema Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndio mkombozi, ndio muokozi wa utu. Yaani ukitaka kujifunza mtu yukoje na mtu anatakiwa aishi vipi, basi soma mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na hayo, mtu huyu kuna kina Abu Jahal walikuwa hawampendi, kuna kina Abu Lahabi walikuwa hawampendi, Uqba bin Abi Mu'ayt walikuwa hampendi, Aswad ibn Abi Yaghuth alikuwa hampendi Mtume, Walid bin Mughira alikuwa hampendi Mtume. Lakini kubwa tu ni kwamba hutokuwa na maadui wengi. Idha hasunati akhlaqul insan, pindi zinapokuwa ni nzuri tabia za mwanadamu, kathura musafuhu wa qalla muaduhu, wanakuwa wengi marafiki zake na wanakuwa wachache maadui zake. Fatasahalat alayhi al-umuru si'ab, mambo mazito yanakuwa laini kwake yeye, yanakuwa mepesi. Lakini walanat lahu alqulubu alghidab, na zinalainika kwa sababu yake au kwake yeye, zalainika nyoyo zenye hasira. Wewe ukiwa na adui yako, sehemu kubwa muonyeshe tu tabia nzuri. Tabia nzuri zina kawaida kusagasaga uadui mpaka unakwisha. Sio siku moja, sio siku moja. Kila ukifanya uadui unasagika, unasagika, unasagika mpaka unakwisha kabisa. Kwa hiyo moja ya faida kubwa ya kuwa na tabia nzuri ni kubwa ya kwanza kabisa ndiyo certificate ya kuingia peponi. Lakini ya pili ndio wapenzi wa kweli wa Mungu na Mtume ni wale wenye tabia iliyokuwa nzuri. Lakini ya tatu ndio Uislamu wa kweli. Muislamu anakuwa tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu. Muislamu ni mwepesi kusamehe. Muislamu ni saburi. Ndio hayo mambo 10 tuliyataja. Muislamu anakuwa ni barra, mwema. Anaweza akamfanyia mtu wema, mtu ambaye watu wote wanashangaa kwamba hata huyu anamfanyia wema, huyu huyu. Ndio sisi Waislamu tulivyo. Anamfanyia wema mtu ambaye ni waajabu kabisa, lakini atafanyiwa wema. Ndio Uislamu, kun barran wasulan, mwingi wa kufika kwenye mambo ya watu, wakuran, mwingi wa heshima. Muislamu ni mwingi wa heshima, ndio Muislamu wa kweli. Saburan, mwingi wa subira. Sikuwa Muislamu ukimkorofisha kidogo umekwenda na maji.
Lakini Muislamu atatia udhuru kwamba labda si akili yake, labda ni kwa sababu kadha, labda anakuwekea nyingi nyudhuru nyingi mpaka zaweza zikafika mpaka 70, anakupa nyudhuru tu nyudhuru, naye ni binadamu, achana naye. Saburan, mwingi wa subira. Shakuran, mwingi wa kushukuru. Mtu aweza akatendewa wema kweli kweli, akawa ndio mwingi wa kumtukana aliyemtendea wema. Kwa Muislamu hayu hivyo. Muislamu wa kweli anaona haya, kuna kitu kinachoitwa haya. Alhayau min aliman, haya ni katika iman. Yule Muislamu wa kweli haya inamzuia aliyemtendwa wema na huyu Muislamu wa kweli kusimama kumtukana kwenye majukwaa na kwenye public, au hata akiwa faraghani kumtukana. Muislamu hawi hivyo. Asiyekuwa Muislamu anaweza kufanya hivyo na akaona ni ujasiri, mtu ambaye kamtenda wema sana lakini anamtukana. Ndio inakuwa shakuran. Muislamu ni mwingi wa kushukuru. Lakini Muislamu anakuwa radhiyan, yakunu muslimun radhiyan, mwingi wa kuridhia, anaridhia kichache na anaridhia kingi. Ndio kalima iliyokuwepo kwamba alhamdulillah na alhamdulillah ala kulli hal. Tunafundishwa kwamba hiyo ni ibada, ndivyo sivyo? Mtu ambaye kafanya vizuri, kapata kheri asema alhamdulillah, imempata shari asema alhamdulillah ala kulli halin. Maleka bwana, sisi Waislamu ndivyo tulivyo bwana. Na ukiwa hivyo ndio unakuta kwamba kwa nini mtu anafanya hivi, mtu katili namna ile, anafanyia wema. Ndivyo Uislamu ulivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfanyia wema yule bwana aliyemvizia kumuua, yule bwana ambaye katika Bani Thaalib wale Da'thur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda akapumzika mahala chini ya mti, Da'thuri alimvizia, akawa ana kwa ana na Mtume Muhammad. Amuuliza Mtume, nani atakayekuepusha na mimi nisikuue? Mtume akamjibu tu kirahisi, Allah. Unajua ile Allah, Allah ikitoka ndani ya moyo, hakuna anayekuweza kama Allah ikitoka ndani ya moyo. Dhikri inayotoka ndani ya moyo inafanya maajabu. Akasema Allah, Da'thuri akatetemeka mikono, upanga ukamdondoka. Mtume akauchukua, mbia Da'thur, nani atakayekuwa na mimi? Akasema wewe. Kwa sababu anajua Mtume Muhammad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barran waquran saburan shakuran, zote ni sifa za Mtume. Radhiyan, haliman, rafiqan, afifan, shafiqa, zote sifa za Mtume na sifa anazotakiwa kuwa nazo Muislamu. Kwa Muislamu atakiwa pia uridhie. Muislamu anakuwa ni radhian, akijua kwamba linalotokea, ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Ni moja katika sifa, ukiambiwa hii ni sifa nzuri, ni ile kuamini kwamba lilokupata halikuwa lenye kukukosa na lilokukosa halikuwa lenye kukupata. Muislamu anakuwa hivi. Ukiamini hivyo, kubwa litakalo kutokea katika balaa utasema maneno tu, qadarullah masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Ni kadari ya Mungu, alichotaka ndio kimekuwa, asichotaka hakijaa. Ni hii ni kuwa Muislamu siku zote anakuwa moja ya tabia yake nzuri, anakuwa ni radhiyan, mwenye kuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.